Unitupe.
Oho, mrembo huyo.
Mambo. Eh, mambo.
Safi, kila siku tu unanipita, mara umeenda, umerudi, umeenda, umerudi.
Sasa mimi sijui nakuta sina nguo. Kwa hiyo leo nina nguo ndio maana nimekuja.
Leo umenikuta niko free na kuchukua vipimo bila wasiwasi. Bila wasiwasi. Bila tatizo.
Kwani vipi? Kwani nimekupa mimi nguo yangu mpaka unanipima?
Vipimo kwanza.
Nguo umeiona?
Sasa vipimo ndo kila kitu.
Hebu nipishe huko bwana. Hebu nipishe mimi.
Dada, kama hujapimwa hujapata huduma.
Hebu kaa huko bwana usinisumbue mimi. Hivi kwanza wote sasa unamjua mume wangu wewe?
Vipimo kwanza dada. Mume wako nani?
Mume wangu mwanajeshi, unamjua?
Mwanajeshi.
Unamjua atakupigisha kichula chula mpaka ukome. Kwanza hebu angalia nguo hiyo hapo.
Nguo yenyewe ndo hii.
Matelezo. Ndio.
Yaani unajua ukiwa professional, unajua kabisa.
Eh.
Yaani hii sasa. Hii jela.
Jelo.
Yaani mia mia hizo. 1, 2, 3, 4. Jelo. Yaani jelo tu.
Haya.
Yaani unachangia uzi tu hapa dada. Yaani hivyo ulivyo hivyo ulivyoumbika hivi. Bei sawa na bure.
Unamaliza saa
Wewe njoo mida ya saa moja moja. Ukija mida ya saa moja moja au basi njoo saa 12.
Saa moja moja bwana mbali. Sasa hiyo saa 12. Muda mzuri. Mume wangu anakuwa amesharudi kazini anapitia hapa. Kwa hivyo hapo vipimo kashanipima. Na hiyo saa 12 ukimaliza anarudi hapa anakuja kuchukua nguo. Tumeelewana, sio nitumbuliane macho. Kwa heri.
We dada, we dada. Njoo, njoo hapa, njoo. Huwezi kuniletea mzaa. Njoo. Usiondoke, njoo. Shika.
Nini?
Shika. Shika vipimo vyako. Na hisi ndugu yako. Ah, shika. Weka mkono mfuko wako. Weka kwenye mfuko wako. Sitaki kunisumbua mimi. Mimi nikaona chula, nikajua yani mambo yote safi. Sasa wewe mume wako alokupima hivyo vipimo, mwambie akashone yeye. Kama anajua kuchukua vipimo, anajua na kushona.
Hivi umevurugwa?
Mwambie akashone. Mimi siwezi.
Sasa kitakufanya usinichonee nguo nini?
Mimi nashona nguo sijapima mimi.
Nione kwanza.